Kumtumikia Mungu, upate kuja kwenye ibada muda husika, usikie mafundisho ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze maneno machache wakati ninapoendelea na somo hili ambalo linahusiana na wokovu, kwa sababu nilikwambia kwamba maisha ya watu wengi yanaharibika pale anapookoka alafu akapata malezi ambayo sio sahihi, akapata mafundisho ambayo sio sahihi. Mtoto anazaliwa vizuri na mama, wanasema mama, hongera, umezaa mtoto wa kiume au wa kike, lakini anashindwa kumlisha. Akishindwa kumlisha, utasikia utapia mlo, utasikia vitu kama hivyo, kwa sababu alipozaliwa kwanza hakunyonya maziwa ya mama. Alianza kupewa vitumbua na vitu kama hivyo, na mtoto hawezi kupewa vitumbua akiwa mdogo. Kwa hivyo akawa katika hali mbaya, kwa sababu alikuwa halishwi kama inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia kwamba tangu Ijumaa kwamba kwa wale waliokuwepo kwamba maisha ya mtoto yanazingatiwa sana kutokana na mwanzo wake. Alipozaliwa alilishwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakupa mfano kwamba Mungu anaposema kwamba tumekuwa watoto wachanga, tukasoma maandiko ya Petro wa kwanza sura ya ngapi? Sura ya pili mstari wa, ulikuwa mstari wa ngapi? Hapana.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Hebu soma. Tulisoma maandiko hayo kwamba Petro wa kwanza mstari wa ngapi? Sura ya pili mstari wa pili. Hebu soma. Inasemaje?
Petro wa kwanza sura
Sura ya pili mstari wa pili. Soma.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Unaona anachokizungumzia? Maziwa ya akili. Na unajua maziwa yanasaidia akili zikae vizuri. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa akosa maziwa, mojawapo ya vitu ambavyo vitaharibika ni akili zake. Atakuwa kama haziendi vizuri kwa sababu hakuweza kunyonya maziwa. Kwa hivyo nikasema kwamba watu ambao wameokolewa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wameokolewa wanatakiwa kunywa maziwa mwanzoni mwa wokovu. Ukipata kuokoka ni lazima unywe maziwa. Na nikakwambia kwamba maziwa ni neno la Mungu ambalo halijachakachuliwa. Mafundisho ya neno la Mungu ambayo hayajaharibiwa. Mama, samani, usisome mambo mengine, sikiliza anachokifundisha. Maana naona unasoma. Usisome vitu vingine. Funga tu kitabu kwanza. Funga tu kwanza usikilize anachokisema. Maana shetani atatumia njia hiyo kukuvuruga, sawa? Sikiliza anachokifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema kwamba neno la Mungu linatakiwa lifundishwe kama lilivyo kikamili, kwa ufunuo sahihi, kwa maelezo sahihi. Anapookoka mtu mwanzoni, ndiyo maisha yake yanaanzia pale. Kwa hivyo akikosewa misingi atakuwa mbaya, atakuwa mtu anayeshindwa. Nikakupa mfano kwamba mtu ameokoka leo, amekuja kanisani, amejua Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ameacha kila kitu cha dunia, sasa amekubali kwamba amfuate Yesu. Haleluya. Akafika humu ndani, mhubiri akasema hivi, unajua Mungu anasema tujisaidie naye atatusaidia. Huyo ni mhubiri. Sasa hata ukinywa dawa za kienyeji alafu ukaenda kumuomba Yesu pia haina shida. Huyo mtu ameharibiwa. Kwa sababu atakuja na fahamu zake zikijua kwamba kumbe Yesu hatoshi. Lazima uchanganye na dawa za kienyeji. Na utakuta mtu anakuwa kwenye wokovu miaka mingi akijua kutumia dawa za kienyeji haina shida kwa Mungu, na atakuzwa katika hali hiyo. Sasa ikifika wakati ambapo inahitajika atumie jina la Yesu, atashinda kulitumia. Kwa sababu gani? Tangu alipookoka akiwa mtoto alikuzwa katika jambo hilo na amelishika vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema ni muhimu sana kugundua, kuelewa kwamba unapokuja kanisani umeokoka, umetaka kumjua Mungu wa kweli, sikiliza mafundisho yanayofundishwa. Kama yanakujenga kiroho na kukufanya uwe imara, endelea kusikiliza. Lakini kama hayafai kukujenga kiroho, ondoka tu, kwa sababu maisha yako ya mwanzoni ndio maisha yako yatakayoendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika wokovu kile ulichopandikiwa mwanzoni, ulichofundishwa ndicho kinakuwa. Nikawapa mfano watu hapa kwamba mimi nimekuzwa na baba alikuwa mkali sana. Alikuwa mkali sana. Yaani mimi sikupata muda wa kucheza na watoto wengine kule mitaani, si wapi. Japo nilikuwa natoroka nacheza mpira, lakini kucheza cheza na watu kule mpaka ninakuwa, Akikuona anasalimia binti barabarani, kesi unayo na fimbo utakula jioni. Alikuwa kwenye, yani kama polisi fulani. Lakini jeshi hilo nilikuwa nalo kwenye ufahamu wangu na limenisaidia mpaka nikakua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoanza nikiwa katika hali ya kukua, nikiwa mdogo, nimekulia nikijua kwamba ni hatari, sijui nini, usichangamane na watu wa aina ile. Yaani ndio hivyo mpaka nikafika mahali nikazoea kwenda, na nimefika mahali nikagundua kwamba yale malezi yaliathiri ufahamu wangu na nilienda kama malezi yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema kwamba mafundisho unayofundishwa kanisani au kwa mtumishi wa Mungu unapookoka, hayo ndio mafundisho yanakaa ndani ya maisha ya mtu kwa muda mrefu. Haleluya. Na ikiwa yalikuwa mabaya, lugha ni hii kwamba ni lazima mtu huyo aje kuyakana aanze upya, au la sivyo atakuwa mbovu, kwa sababu alipokuwa mtoto ndicho alichofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimfundisha mtoto kuona movie tangu akiwa mdogo, huwezi kufika miaka 18 unamwambia zima TV.
Amina.
Haiwezekani. Na ndivyo kiroho kilivyo. Kama umemfundisha mtu kwamba Mungu haangalii moyo, hata kama angevaa kama kahaba, sawa sawa, akija kuwa mkubwa huwezi kumwambia katoe hicho kimini. Hapana. Anahubiri na anasema na amevaa kimini kimefika hapa na anahubiri. Na ukimuuliza anasema, na mimi pastor aliniambia hivyo na pastor alifundisha hivyo, siwezi kubadilika. Kwa hivyo nikakwambia kwamba namna ambavyo mtu amekuzwa tangu alipookoka ni msingi sana, ni muhimu sana. Kwa sababu akikosewa katika eneo hilo hawezi kubadilishwa kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nimekutana na watu wengi sana, wengi. Ushauri ni mkubwa, unawashauri 1 2 3, habadiliki. Kwa nini? Kile kitu alifundishwa kimekuwa ni roho ndani yake, kimekaa ndani. Kinachotakiwa pengine akane yale mafundisho na ile imani ili awe salama. La sivyo unakuta anakuwa mgumu kubadilishwa kwa sababu kile kitu kimekaa ndani yake tangu alipookoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nikakupa mfano mwingine. Haleluya. Umeokoka leo, umekuja kanisani, alafu nasikia mhubiri anasemaje? Sasa nataka Mungu, tuombe Mungu sasa akufunulie wabaya wako. Unanielewa? Haleluya. Akufunulie wabaya wako. Hivi si utakuwa kama mchawi sasa. Utaanza kuishi kama mpiga ramli. Na kwa sababu ulifundishwa tangu ulipookoka, na nilikwambia ninyi wazazi mnajua, nafikiri wazazi wasio wazazi msiseme amen hapo, maana hamuhusiki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wale mmeshawahi kuzaa, mtoto akizaliwa mdogo haumfundishi kutafuta ziwa lilipo. Anaanza kuweka mdomo, anatafuta kitu, na ukiweka mkono hapa anaweka, anaanza kunyonya mkono. Maana yeye amezaliwa alafu anawekewa kitu kinaitwa kiu, kwamba sasa tafuta kunyonya. Atakuwa anafanya tu hivi mpaka utakapomwekea, tayari ameanza kunyonya. Nini maana yake? Kwa sababu anawekewa hamu, kiu, uhitaji wa kunyonya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na akishawekewa hali, uhitaji na hamu ya kunyonya, ina maana chochote kitakachokuja hata kama ni kibaya atanyonya. Hata mpe wembe. Chukua wembe weke mdomoni, utaona anaunyonya na wembe.
Amen.
Maana yeye anachokihitaji ni kunyonya maziwa. Hivyo kama hakuna maziwa kampa wembe, ataunyonya wembe. Kwa hivyo nikasema mtu anapookolewa kutoka kwenye dhambi akaamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mwanzo wa safari yake akifundishwa vibaya ni kosa kubwa la kiroho, kwa sababu kuja kumbadilisha itabidi akane ile hali aanze tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inabidi akane yale mafundisho aanze upya, kwamba nataka niache yale mafundisho niendelee vizuri. Sasa utaanzaje? Inabidi ukane uanze mafundisho yaliyo sahihi. Na nikwambia hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto akitaka kunyonya, haleluya, ukishampa ziwa, hata alikuwa lile la kisasa, kuna ziwa la kisasa mnatengeneza kitu fulani alafu kinatobolewa kwa mbele, si ndio? Anawekewa hivi, hata ukiweka maji ya chumvi atakunywa, hata ukiweka maji ya sumu tindikali atakunywa, maana yeye ni mtoto anataka kunyonya. Na hivyo kuna watu wanakwenda wakijua na nataka kwenda kanisa fulani au mafundisho fulani, akifika anajua ni salama, anaenda kupata usalama, lakini baadaye anakumbuka ameshakunywa sumu ya kiroho, kwa sababu mafundisho yalikuwa sio sahihi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewana hapo? Nazungumza hivyo kwa sababu najua kuna watu wanaingia kwenye imani, lakini makosa makubwa ambayo tunayaona kwenye imani leo ni makosa yaliyoanza mtu alipookoka. Alipofundishwa Akaambiwa mambo fulani ambayo hayana shida. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mwingine, ni mbaya lakini usikilize vizuri. Haleluya. Mtu ametoka mataifa, alikuwa ni kahaba, alikuwa ni mzinzi au mtu ambaye anafanya mambo ya namna hii. Akaja kanisani, akamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi maisha yake. Alipofika mhubiri, unisikilize vizuri, mhubiri akaanza kusema, unajua wewe ni mwanadamu. Unajua Mungu ni mwema, anatuangalia na anatuhurumia. Sasa unajua ukweli ni huu, ni kwamba hata ukiwa na mpenzi mmoja, mradi msitende dhambi, Mungu ni mwema. Nisikilizie sasa. Mtu aliposikia lile neno atasema, huko nilikuwa na wapenzi na huko nimeruhusiwa hata kamoja. Hivyo kwa wale niliosema na achana nao, nimchukue mmoja nimrudishe. Kwa hivyo kuanzia wakati ule ataanza kuishi maisha yale yale ya uzinzi, na baadaye ataanza kuzini akija kanisani na hana shida. Ni kwa sababu mhubiri alimwambia hakuna shida. Kwa hivyo mafundisho ya mwanzoni mtu anapookoka ni ya msingi sana. Na ndio maana mimi mtu akiokoka, siku za nyuma nilikuwa nakaa na watu binafsi binafsi, lakini siku hiyo sitafanya tena kwa sababu najua madhara yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naweza nikatengeneza mafundisho kanisani kwamba bwana, watu waliokoka karibuni njooni kanisani siku fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanze kufundishwa mafundisho ya wokovu, namna ya kusimama na Bwana, namna yani mambo yote tangu kuokoka mpaka kumtumikia Mungu, mwanze kufundishwa. Na nikifundisha maneno hayo sitakubadilishia maandiko, nitasema kama Bwana anavyosema, ili utakapokuwa uwe katika elimu sahihi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaka tuache hilo somo, maana sio somo langu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu tu kumega mega vipande